Aha, sasa mimi Yusuf Abubakar Mkule nimeona jua kuna watu mara nyingi wanapenda sana kuniuliza maswali, na moja ya maswali yao kuniuliza bwana, wengine wanashutumu,
Ndio.
Ndio.
wanamuona kama captain vile, yani kwa nini? Jua wachezaji wengi wameondoka, si ndio?
Eh. Mm.
Lakini huyu ndio mchezaji ambaye naweza kusema kaondoka akiwa bado na nguvu yake, kwa sababu kwanza hajazomewa.
Sana. Yeah.
Unajua kuna ile mtu, unajua kuna baadhi, jua mfano kama labda Chama tuseme, Chama Mkude, unajua Mkude alishapoteza nafasi
Mm. Yeah.
mpaka anaondoka Simba kuja Yanga. Chama ilifika pindi kila mwalimu anayekuja anajaribu kuwa shefa mzuri, lakini Zimbwe imekuwa tofauti, labda tu zile substitutes na zile zilikuwa ni game plan za mwalimu.
Anajaribu kumweka bench. Ah. Eh.
Shefa mzuri zile substitute imekuwa tofauti sababu bado ameondoka akiwa na nguvu yake. Yaani ni sawa na mtu aliyefariki akiwa bado ana afya yake, anakuaga tu bana, anakwenda kulala, afu unaambiwa bana amefariki, lazima ushtuke.
Yeah.
Sasa lakini haya ni maslahi ya mchezaji ya kimpira, ni maisha.
Mm.
Unajua wachezaji hawa hawachezi mpira kwa ajili ya kufurahishana. Mshabiki wewe utamchukia kwa sababu kaondoka timu yako, lakini mwisho wa siku una maisha yako na pia na maisha yake.
Mm. Kabisa.
Huyu tena ndo na maisha, huyu ndo ana nyakati ngumu kuliko wewe. Huyu anafahamika na maisha ya ajabu, wewe ndio unajua kumcheka huyu
Eh.
Eh.
mchezaji. Issue ilianzia wapi? Labda tufahamu vizuri.
Ndio.
Kama kumbuka miaka mitatu nyuma, mchezaji huyu alisaini miaka mitatu na klabu yake ya zamani ambayo ni Simba Sports Club.
Mm. Simba.
Yeah.
Lakini before ya pale, huyu mchezaji alishai kuingia, wenyewe wanasema sisi sio pre contract na
Free contract, eh?
Mkataba awali.
Pre-agreement na Yanga.
klabu yake ya sasa hivi na Yanga, ambayo ilikuwa mpaka sign tayari, mpaka picha ilikuwa zipo.
Ziko Nakumbukaga hiyo story.
Na mkataba ule alikuwa analipwa milioni 150.
Mm?
Milioni 150.
Nice.
50.
Zile habari zikatapakaa. Kutapakaa, uongozi ukashtushwa na zile habari. Lakini bado ikiwa ni mchezaji wao, yupo kwenye himaya yao. Uongozi ikabidi uwasiliane na camp, yani na mchezaji. Mchezaji akawasiliana na camp yake. Maana tusema camp tunaelewa management yake.
Management yake.
Wakakubaliana na uongozi wakubali kumpa shilingi milioni 200. Yaani 200 kwa bimaana ya miaka mitatu. Hiyo 200. Umeshafahamu mzuri eh? Sasa lakini ndani yake kulitokea nasema kama sintofahamu, yani umafia ambao ulifanyika. Umafia namna gani? Siku ambayo mchezaji sasa management yake ilimwambia mchezaji kabisa kwamba usikwende, yani usisaini mpaka management tuwepo.
Mm.
Ushafahamu mzuri eh? Sasa kwa bahati mbaya, kama nakumbuka vizuri, kwa watu wenye kumbukumbu, ilikuwa ni majira ya jioni jioni hivi. Wachezaji wale akiwepo huyu kapteni walisainishwa na klabu yao ambayo ya zamani ambayo Simba, wakiwepo kama wanne hivi. Ilikuwa saa 9 hivi, majira ya saa 9 ama saa 10 11 hivi jioni. Walikwenda ofisini kule, kumbuka vizuri. Walikwenda ofisini, ipo hiyo picha itafute. Walikwenda ofisini kule wakasainishwa. Tena walitolewa mazoezini, wakapelekwa pale ofisini, wakawekwa mtu kati na management, afu wote wakaambiwa viongozi, yani hapa nyinyi sainini bila ya kuwasiliana na management zao.
Mkasainishwa wote.
Umeshafahamu vizuri? Wakasaini wachezaji wale.
Huo ulikuwa ni umafia sasa.
Na simu ambazo zilikuwa, yani hiyo simu zimezimwa, simu kila kitu, wakasaini wachezaji, wakaongeza mkataba. Makubaliano ya kupewa kiasi fulani na kiasi fulani. Ushafahamu vizuri eh? Ehe. Sasa yale makubaliano, kumbe kuna baadhi pia viongozi waliona kama zile hela ni nyingi kupewa mchezaji kama yule. Kwa sababu ukiangalia kihistoria ni kama kijana ambaye wamemtengenezea wao.
Walimtengeneza
Ushafahamu mzuri eh?
Wakarudi kwanza kumchekecha kijana,
hiyo ndio shida hiyo.
Wakaona huyu alikubaliana na nani?
kuwachekecha.
Kumbe alikubaliana na big boss mwenyewe. Bana beba hii. Kwa kuna baadhi ya madai ambayo yalikuwepo sasa, ikiwepo kwenye management ambao hawakuwepo siku ile kama walihujumiwa management. Shamba nzuri eh? Na simu zile ya mchezaji ilizimwa siku ile.
Management za wachezaji sasa.
Wachezaji sasa ikabidi kuna madai yao pia nao wakayakosa kupata ile madai. Shamba nzuri. Kwa kuyakosa mambo yakaenda. Sasa wakajua tu mkataba utamalizika. Sasa mkataba ulivyomalizika huu mpya, huu hapa sasa hivi.
Utaisha.
Walishindana wapi? Kwenye mazungumzo. Ilibidi management sasa ndio ingie front sasa.
Eh.
Mchezaji akae yuko nyuma ya nani? Ya management.
Management.
Ushafahamu mzuri? Kwa hata mchezaji si kama labda yeye ndio alifanya maamuzi kwamba kwa sababu mimi bana sihitaji.
Ndio.
Yeye kipaumbele kikubwa aliipa timu. Sasa ukija kwa upande wa maslahi, Yani klabu yake ya zamani haikumuonesha ile thamani, kuthamini kwamba kile anachotaka mchezaji. Unajua yeye bana, mimi nataka hivi. Bana, ndugu yangu tena jioni tena. Unajua vizuri eh? Mbona una kama thamani hiyo? Kumbe walisahau kwamba kuna watu pia wapo sasa hivi na wana uwezo na wana fedha pia wanatamani pia kuwa na mtu kama yule shaba mzuri.
Kuwa na yeye.
Kwa hivyo shindana huku wakafungua mazungumzo upande wa pili, ndicho ambacho unachokiona kule kilichotokea kaniliwa. Si umafia au kufanyika umafia au kufanyika chochote, bali ni maelewano ya mchezaji ameangalia maslahi, kaona kiwango chake alichonacho, na kweli unajua ndugu yangu, jambo siweza kulifanya usimseme mwenzio na walifanya.
Hapakuwa na umafia.
Kukaa msimu 11, first 11 si jambo la masiara.
Sio mchezo.